Hey guys, mambo vipi? Karibu kwenye my channel. Well, leo ni Jumaa and kuna one of my friends, huu ni msimu wa graduation hapa China. Yeah, like everywhere ni graduation sasa hivi. So kuna graduation ya my friend Mbongo. Amemaliza chuo cha, what's wrong with that? Amemaliza chuo cha Sun Yat-sen University. So now I'm on my way. Kwanza nimechelewa. So ndo naenda huko. So nitaonyesha experience ya graduation za hapa China zinakuwaje and those stuff. Yeah, so that's it guys. See you.
是吧？
多少？
80，
阿姨。
这种便宜一点。想多少钱要本地价了，花店都卖100多的。想多少钱要？
80块钱。
想多少钱要？你说一下，你说一下了什么？你想多少钱？想多少钱要？
这个多少？
是吧？60块给你了，60了，
要这个吗？
啊，60了，60，60。
这个不是60那么多，40、40、30。
你想多少钱要60，50了，50了，好了好了好了，给钱。买不到了，等于是最低价了嘞。微信也可以，现金也可以，啊。
啊，微信现金，OK。I got flowers, I got flowers. So, usually, jamani, hii ndo zawadi. Kwanza fresh, yananukia vizuri, so I just ndo nimemnunulia zawadi. Let's go then. Shachelewa. Jesus. Nimechelewa. Hichi ndo chuo. Sasa mazingira ya vyuo vya China ni mazuri. Look. Okay guys, let me go. Ngoja nitafute sehemu yenyewe. Hata hiyo hall yenyewe iko wapi? Ni joto hatari. I ni joto. Hapa yani na simu na maua na begi yani full. So wanajipanga mstari kwa ajili ya kupiga picha like the group picture. So hatunaga hiyo Bongo, lakini the good thing, unakuwa na kumbukumbu ya watu uliosoma nao like the whole, kwa sababu hauwezi ukawa na time ya kupiga picha na kila mtu. I'm just saying. Wow, congratulations! Yeah, yeah. Yeah, ndo magraduate.
Hiyo ni nzuri kwa taifa.
Eh? Mkaijenge nchi.
Okay. Kumbe na wewe ni graduate.
Ni video. Nye mnapozi nani picture, kumbe mimi na hapa video. So now wanaenda ku take a group picture. I said ni joto, sijapata ona. Ni joto hatari. Look. So I wear Valentino kiatu and ile begi. Ah, sio la ni hapa. Vyote vinapatikana TK TZ Official, of course business kwanza. Yes. So now wanaenda kuchukua group photo. IMPA means International Masters of Public Administration. I think so. So Zamzam kwenda ku IMP.
IMPA.
So International Masters of Public Administration.
Administration.
Oh yeah. Plus hii Sisi la kupiga picha hajawahi mwacha mtu salama. So okay, so let's see. Dar es Salaam almost all kutoka Afrika. Oh! Hizi tai zina nembo ya chuo.
Yeah? Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii outfit yote mnatengenezwa au mnanunua wenyewe au just tie?
Tie, graduation gown and everything, but
Na hii black and white ni
hizi nimetumia yuan zangu mwenyewe.
那接下来我们热情的这个来自不同国家的同学呢，还想跟大家分享一段他们的才艺表演。好，来 welcome the performance.
Ni hao. Good afternoon. Okay, we'd like to present to you a song called Malaika. It's from Swahili, from Tanzania, East Africa. So I'll sing with my fellow here.
Yeah.
Okay, Malaika, it means an angel. So it's a man singing for his angel. Okay, we are starting then. Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Pesa yasumbua roho yangu, pesa yasumbua roho yangu, ningekuoa dada, ningekuoa nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Mmejitahidi.
Kujitahidi japo tunakota. Hizo sauti zimetoka mama.
I'm dead. Hizo sauti mmezitoa wapi?
Mpaka
Sasa hayo mabeti mlivyokosea. Anyway.
zangu.
Hivyo hivyo hawajaelewa. Hapo kuna mayai, kuna dough. Hiyo I don't know ni nini. Ila I think ni nyama. Nyama gani hilo sijui.
Nyama gani?
Ipi
Wewe bana, wacha nikule mimi.
hii hapa? Anaruka ni
Acha mimi nile bana. Ah. Vyakula vya Kichina hivi.
mpaka leo juu kutumia nani? Kwaiza.
Maji mimi mchaga na hizi vijiti vya.
Ulikuwa unakaa China. Inabidi ujifunze.
Nilikuwa na Wachina wachaga.
Waiting for taxi. Shibe nimeshiba libe.
I have to go home. Nimechoka. My shoes are killing me. So yani ndo sherehe imeisha so far. So nasubiri zangu taxi hapa then go home. Okay guys, that's it. Nipo kwenye taxi narudi zangu nyumbani. So that's how it went. But vyuo vingine huwa wanakuwaga na graduation ball ambayo inakuwa at night, lakini it seems hao wana utaratibu tofauti, so it was just lunch, that's it, ndo ishaisha, ndo basi tena. So hope you enjoy guys, and thank you for watching. Na ambao hawaja subscribe, usisahau subscribe. Until next time guys, bye.